Kabla ya kwenda mapumzikoni tulikuwa tunazungumzia swala la uvuvi katika kaunti ya Kisumu, na ni vigumu kuzungumzia uvuvi katika maeneo haya bila kutaja mtindo ama sijui niseme ni utamaduni wa Jaboya. Esther, hebu tueleze hapa katika kaunti ya Kisumu hili swala ni jambo ambalo limezingatiwa na wanawake kama nyinyi kuwahamasisha wengine?
Tunasema hiyo swala ya ni dhuluma kwa wanawake kwa sababu wanasema ni mila ya maji. Sasa kama tunasema kama ni ziwa la Lake Victoria, wanasema mwanamke hawezi kuingia kwa boat ndio watoe samaki. Ndio sasa tunapata dhuluma, wanawake sasa wanapata dhuluma kwa sababu saa zingine mtu mvuvi kama anataka kutoa samaki mpaka mwanamke anaambiwa mpaka ashirikiana na yeye kingono ndio apate samaki kutoka hapo. Na saa hizi vile samaki imepungua kwa sababu maneno ya water hyacinth kwa maji imefanya samaki zimepungua. Na pia kuna fishing practices za wavuvi. Kwa sababu wako wengi na samaki imeenda imepungua, wanachukua hata pia fingerling. Sasa hakuna samaki kwa maji. Sasa samaki kama imepungua, sasa wanawake wana face dhuluma sana. Ndio hawana namna ya kuenda kwa boat kwa sababu wakiingia huko watu watasema wanafanya mila ni mbaya, watafanya wavuvi
Wafe maji ama kitu kama hicho.
wafe kwa maji. Sasa wanawake wanapata shida sana sasa hizi.
Na wamehamasishwa kwa njia yoyote kujua kwamba hili ni swala ambalo wanaweza kulikataa?
Kuna mafunzo, lakini unajua mpaka tufunze pia wavuvi wanaume, kwa sababu hiyo mila sio mzuri, kwa inadhuluma mtu mmoja. Sasa hiyo ni wanawake. Ndio tunasema kuna the Department of Fisheries wamejaribu sana, wamesema sasa tufanye maneno ya fish pond labda itasaidia, lakini fish pond pia inaleta shida zake, kwa sababu hata kama tumesema tunataka kuanza hiyo tufanye breeding hapo kwa fish pond ama cage fish farming, maneno ya gender issues bado inakuja. Nani ako na hela? Kama hauna hela huwezi kumanage hiyo fish pond. Sasa pia hata kama ni fish pond bado unapata wanaume ndio wana mali. Sasa wanawake bado hawana. Lakini kama tunaona saizi labda kama cooperatives zitafanya kazi vizuri, county government ilisema itawasaidia wanawake kupata hizi cooperative societies ndio endelezwe hata hapo kwa beach management units. Kama hizo tumesema inaweza kusaidia wanawake pia wakuwe na boat, wakuwe na cage fishes. Ndio itasaidia wanawake wapate namna ya kujisaidia. Lakini sasa hivi wanawake pia wanachukua tu kama muuzaji. Yeye hana namna nzuri sana, yeye si boat owner, yeye hawezi kuwa mvuvi, ndio hizo ndio shida. Sasa tunapata wanawake wengi tena wasichana wadogo, hiyo maneno ya jaboya, sex for fish, mpaka ulale na mtu ushirikiane na yeye kingono, ndio saa zingine unaweza kupata samaki. Ndio tunaona sasa huku pale tunapata samaki hapa Kisumu, Homa Bay, tunapata kama wanawake na wasichana wadogo dogo wanapata HIV ni nyingi sana huko.
Naam. Tukiachana na hayo ya uvuvi, kuna jambo ambalo limetokea wiki chache zilizopita na haswa jana kuhusiana na ujenzi wa kiwanda cha pombe cha EABL katika kaunti hii. Hesbon, unadhani hii italeta mabadiliko gani haswa kwa wakulima wale wa kiwango kidogo cha mtama?
Nadhani hicho kiwanda ni vizuri sana imeanzishwa, manake Kisumu ukilinganisha na town zingine kama Nairobi ama Mombasa hatuna viwanda nyingi, kwa hivyo tunafurahia. Na pia ni fursa kwa wakulima wenye wanaweza panda mtama, at least waangalie kwamba wanaweza lima shamba yao na walete mali yao kwa East African Breweries. Kwa hivyo naona ni mzuri, lakini itabidi kaunti ya Kisumu, Homa Bay na Siaya waweke hela katika ukulima, ndipo hawa wakulima wapate kupata ile usaidizi inahitajika.
Naam.
La sivyo itakuwa tu factory yenye haitatusaidia. Lakini ni vizuri sana na tunafurahia.
Naam. Esther, nitarejea kwako katika muda usio mrefu utuambie kama Kuna wasiwasi wowote jinsi ambavyo tuliona katika miaka ya nyuma kiwanda kama cha pamba ambacho kilianguka na kusababisha ajira nyingi kukosekana? Utatueleza kama kuna wasiwasi wowote ambao unafungamana na suala la kiwanda cha pombe kujengwa katika kaunti hii. Lakini kwanza hebu turejee katika mitaa ya Kisumu ili tuweze kupata kura ya leo. Lofty.
Naam, asante sana. Upigaji kura bado unaendelea hapa, na kwa mujibu wa mamlaka, nguvu na sheria iliyo juu yangu, kulingana na KTN News, kituo hiki bado kura zinaendelea. Na kumbuka mtazamaji, wakazi hawa wa Kisumu wana kibarua kigumu cha kuchagua gavana wao ambaye atakuwa anashughulikia matatizo mengi sana ambao wenyewe wameyataja kwa kunong'ona. Kwa mfano, kuna lile biutaka la Achok ambalo liko hapa linatatiza sana, na vile vile kuna maeneo ambayo ni ya mabanda kama vile Nyalenda na Obunga Kachok karibu na uwanja wa michezo wa Moi pale. Wanasema haya ni matatizo ambayo wangependa yasuluhishwe, na kama walivyopiga kura, nafikiri nitachukua maoni ya wawili watatu hapa. Tuanze na huyu binti ili atuambie, je, wanachagua chama, wanachagua mtu ama ni kulingana na kura walizopiga? Jina lako?
Jina langu ni Tina Oginga. Kwa maoni yangu naona kuwa nitachagua mtu kulingana na kiwango chake cha kazi. Anaweza vipi kutuendeleza tufike kiwango cha juu. Kama tukiongelea vijana wamekosa sana ajira, tunastahili huyo gavana tutamchagua wakati huu angalie vijana watawaweka wapi, kwa sababu akiacha wa vijana wataendelea kuwa wakora.
Naam. Wewe umechagua nini hapa kwamba iangaziwe kwanza?
Ajira.
Ajira. Umesema sasa hivi mnaangalia matendo atakayotenda, maendeleo kwa vijana. Mwaka 2013 ulichagua kwa misingi gani?
Mwaka 2013 nilichagua kulingana na
Na sura?
chama ya si sura.
Chama. Kwa hivyo unasema Jack Ranguma. Haya, sawa sawa. Naam, tupate mwingine hapa njoo. Naam, Mheshimiwa Jack Ranguma sura anayo. Wewe jina waitwaje?
Mimi naitwa Otieno Ogeche.
Otieno Ogeche, umechagua nini hapa kwamba kipewe kipaumbele?
Nimechagua uvuvi.
Kwa nini uvuvi?
Uvuvi sababu tuko na maji kubwa sana hapa Ziwa Lake Victoria ambapo haitumiki hata kwa sasa. Ambapo tena kuna hii kitu inaitwa Hyacinth imefunika kote kote. Serikali yetu ya county government hii miaka 5 hajafanya lolote. Kwa hivyo tunataka governor mwenye anakuja ajaribu kutatua hiyo mambo ya uvuvi, uvuvi iendelee mzuri katika hii ziwa ya Victoria. Sasa
Gavana anayekuja magavana anaendelea.
na tunataka governor inakuja sababu huyu mwenye amekuwa miaka 5 hakika hajafanya mambo makubwa. Tulikuwa tunatarajia afanye.
Asante sana. Nafikiri tuchukue pia Bamzee hapa, njoo. Kweli rangi zake, nywele zake kazitia rangi kweli. Sijui ni hii na hii ama ni nini, lakini hayo ni yake. Jina lako?
Jina langu ni Haji Hassan Hussein Farajala. Mimi ni mkaaji ya Kisumu. Hapa ni spika ya Central Square. Hapa tuko na bunge mbili, moja ya Senate na moja ya Assembly. So kila siku tunazungumza mambo ya kuona dunia inaenda upande gani. Yeah.
Wewe umepigia kura kigezo kipi?
Nilipigia kura msingi kwa sababu msingi ndio naleta hizi vitu zote, na kama hakuna msingi hakuna kitu yoyote naweza kutendeka. Huwezi kutoka bila kukua na ile mambo wanasema msingi. Planning ndio hapa taleta uvuvi, analeta ajira, analeta yote ile muliweka hapa. Bila hiyo hizo zote haiwezekani. Na hata mimi kama mzee nilianza kuweka msingi yangu ni kuoa bibi ndio nazaa watoto, lakini mimi bado anza na mambo ingine, huwezi kuanza na mtoto.
Asante sana. Kwa hivyo miundo msingi wako wewe ni bibi.
Mwendo msingi yangu kwa familia ni bibi, lakini kwa county Ni msingi ndio italeta hizi vitu zote mumeweka hapa.
Asante sana Bwana Haji. Bila shaka ni kama kupiga jaramba ama kujiandaa tu kwa ajili ya mdahalo mzito ambao Joe Ageyo atakuwa anaushughulikia kuanzia mida ya saa 1:30 hivi hapa Kisumu, ambapo watakuwa hawa wana kaunti ya Kisumu watakuwa wanajua ni yupi ambaye anatosha mboga kati ya hawa jamaa watano ambao wanavutana wote wakiwa wanataka kumuondoa mamlakani Bwana Jackton Ranguma. Je, itakuwa namna gani? Kamkawa, nafikiri tufanye ya mwisho hapa kabla ya kuregesha kwako Mashirima. Jina la kwako labda babu?
Lennox Jalango.
Lennox Jalango.
Yeah.
Wewe ni kakake Jalango?
No, yeye aliiba jina langu.
Kwa hivyo ni mwizi wa majina.
Lake halina maana.
Ehe.
Yeah.
Sasa wewe umepigia kura kigezo kipi?
Ajira.
Ajira.
Yeah.
Na kwa nini ajira?
Kwa sababu mara nyingi wajua watu wanachukua ya kwamba mtu akiendesha hizi baiskeli, pikipiki, anayo kazi tayari.
Naam.
Lakini unapata mwenye anaendesha hizo ako na ujuzi vile alisomea huko chuo kikuu, ambayo sasa ni hali ya maisha ndio imemfanya awe hivyo.
Asante sana Bwana Jalango. Na kwa matamshi yake Jalango ambayo ni ajira, lakini ameiunganisha na kuifungamanisha na elimu. Hapo tutachukua pumziko kidogo, lakini usiondoke. Kivumbi 2017 bado kinaendelea hapa jijini Kisumu, kaunti ya Kisumu, barabara ya Oginga Odinga, ambapo ndo kituo chetu rasmi cha kupiga kura. Usiondoke.